Obedience is the highest form of worship.
Sasa ukweli ni kwamba utii ndio kiwango cha juu sana cha ibada.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to go back to the book of Hebrews chapter 11.
Tutarudi tena katika kitabu cha Waebrania sura ya 11.
So I'm going to read Hebrews chapter 11.
Nitasoma Waebrania 11.
And the title is the same.
Kichwa cha habari ni kile kile.
Faith not only for moving mountains.
Imani sio tu ya kuhamisha milima.
And yes, faith can move mountains.
Ndiyo, imani yaweza kuhamisha milima.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's where we are.
Hapo ndipo tulipo.
Hebrews chapter 11.
Waebrania 11.
And I will read from verse 6.
Nitasoma kuanzia ule mstari wa 6.
And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Father, we thank you once more time.
Baba, tunakushukuru tena.
We ask that your presence will be here.
Tunaomba kwamba uwepo wako uwepo hapa.
You speak to your people.
Sema na watu wako.
You speak to me.
Sema nami.
You speak to each and every one of us.
Sema na kila mmoja wetu.
Let us go out of these doors transformed in our minds and changed in our hearts.
Tuondoke katika milango hii tukiwa tumebadilishwa mioyoni mwetu, tukiwa tumebadilishwa ndani yetu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, we are told in the Bible that without faith you cannot please God.
Tunaambiwa katika Biblia pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
So faith is very important if you are to please God.
Kwa hivyo imani ni muhimu sana iwapo utampendeza Mungu.
And so you wonder why faith is connected into pleasing God.
Unajiuliza kwa nini imani imeunganishwa na swala la kumpendeza Mungu.
And you will also understand that a lot of people have confused faith as only about receiving things from God.
Utaelewa kwamba watu wengi wamechanganya kuwa imani ni jambo tu la kupokea vitu kutoka kwa Mungu.
It's when you need to receive something is when you need faith.
Kwamba pale unapotaka kupokea kitu ndipo unapohitaji imani.
It's about confession, which is okay.
Kwamba ni swala la ukiri ambayo ni sawa,
It is more than that.
lakini ni zaidi ya hivyo.
The Bible speaks about without faith you cannot please God.
Lakini Biblia inaelezea kwamba pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
And then in the book of Hebrews chapter 11, it is all about faith.
Katika kitabu cha Waebrania 11 inahusu yote hiyo kwa habari ya imani.
And the first person they give an example of faith is Abel.
Na mtu wa kwanza ambao kielelezo chake cha imani kinatolewa ni Abeli.
Abel was not believing God to receive by what he did. Yes, he was believing God to receive, but he didn't receive before he gave. I'm not sure if that is clear.
Sasa, Abeli hakuwa anamwamini Mungu apokee katika utoaji wake, ijapokuwa ndiyo alikuwa anamwamini, na hakupokea kabla.
Let me make it clearer.
Niweke wazi zaidi.
An action that he did was not to believe for receiving something. He didn't say, okay, God, I need a miracle of goats and cows and rams.
Wala yeye tendo alilofanya halikuwa ni ili apokee. Hakuwa anasema ninahitaji muujiza unizidishie ng'ombe, kondoo na vitu kama hivyo.
The Bible says by faith Abel gave.
Lakini Biblia inasema kwa imani Abeli alitoa,
Brought to God a better offering than Cain did.
alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi aliyotoa Kaini.
Now, let me explain this.
Wacha nielezee hili.
That Abel has heard from God before he gave.
Sasa Abeli alisikia kutoka kwa Mungu kabla hajatoa.
How did I know?
Ninajuaje?
The Bible says faith comes through hearing.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
And hearing by the word of God.
Na kusikia nini? Neno la Mungu.
So anytime you hear someone has done something by faith,
Wakati wote unaposikia mtu amefanya jambo kwa imani,
it means someone has heard
inamaanisha mtu amesikia
and now he's acting on what he heard from God.
na sasa anatendea kazi alichokisikia kutoka kwa Mungu. Amina.
So the first part of faith is hearing from God.
Kwa hivyo sehemu ya kwanza ya imani ni kusikia kutoka kwa Mungu.
The second part of faith
Sehemu ya pili ya imani
is to do what God tells you to do.
ni kufanya kile Mungu alichokuagiza ukifanye.
And actually, obedience is the highest form of worship.
Sasa ukweli ni kwamba utii ndio kiwango cha juu sana cha ibada.
Obedience is what makes you show or express your faith.
Utii ndio inakusaidia uonyeshe au uelezee imani yako.
How many of you are following?
Ni wangapi mnaweza kufuata?
So obedience is what expresses our faith.
Hivyo utii ndio inaelezea imani yetu.
I obey because I heard, and now I'm acting on what I heard,
Ninatii kwa sababu nilisikia na sasa ninatendea kazi nilichokisikia.
and that is faith.
Hiyo ndiyo imani.
Amen.
Hallelujah.
Now, there will be a backup or a strengthening part of obedience.
Sasa kutakuwa na kitu kingine cha kutia moyo swala hili la utii.
And what is that?
Hicho ni nini?
It's a reward that comes from obedience.
Ni thawabu inayotokana na ule utii.
Are you getting this?
Mnanielewa?
Are you getting this?
Mnaelewa?
So you act on faith
Kwa hivyo unatendea kazi imani
by obeying what you believe God has spoken to you.
kwa kutii kile ambacho unaamini Mungu amekuambia.
And then you believe there is a reward
Alafu unaamini kwamba ipo thawabu kwa mimi kufanya hivyo.
for me doing that. Most of the times, when God guides and leads you,
Mara nyingi Mungu anapokuongoza
it is so contrary to your flesh.
ni kinyume sana na mwili wako.
So contrary to your personal desires, to your likes.
Ni kinyume sana na matamanio yako na vile vitu unavyovipenda.
And sometimes so contrary to your pleasure.
Na wakati mwingine ni kinyume sana na mambo yanayokufurahisha.
That's why the issue of reward is connected.
Ndio sababu swala la thawabu limefungamanishwa.
And now you understand why it has to be faith. Because by my physical, by my intuition, by my common sense, by my likes, I can't see how I'm going to do this.
Na ndio sababu lazima iwe ni jambo la imani, kwa sababu kwa ule msukumo wangu mwenyewe, kwa kule kutaka kwangu, kufikiria kwangu haifanani.
And so I'm doing what I'm doing out of faith.
Kwa hivyo ninafanya ninachofanya kwa sababu ya imani.
I see what people do not see.
Ninaona kitu ambacho wengine hawakioni.
I see beyond today.
Ninaona zaidi ya leo.
You remember on Sunday I was talking to young people and saying, listen, young people.
Jumapili nilikuwa nasemesha vijana, nikamwambia vijana sikilizeni.
Because, I mean, you need it when you are in early stages of your life more than any other time.
Unahitaji katika siku zako za awali za maisha kuliko wakati mwingine wowote.
You know, for people like me, I need faith.
Kwa watu kama mimi, ninahitaji imani.
I need to practice my faith.
Nahitaji kufanyia mazoezi imani.
But at least I have some testimonies that will serve as an encouragement of obedience.
Lakini angalau nina shuhuda ambazo zinaweza kunitia moyo.
So I can rely on the past experience to encourage me for today.
Kwa hivyo ninaweza kutegemea yaliyopita niliyoyaona yakanitia moyo kwa mambo ya leo.
And so today, I can easily obey Because either I know the consequences of disobedience or I know the blessings of obedience.
Na kwa hivyo leo mimi naweza kutii kwa sababu aidha ninajua madhara ya kutokutii au baraka ya utii.
Are you getting it?
Mnaelewa eh?
Are you getting it? So that's why I say, for you young people, listen carefully.
Ndio sababu nilisema kwa nyinyi vijana sikilizeni kwa makini.
It has to be the foundation of your life.
Lazima iwe ni msingi wa maisha yenu.
That I resolve to be obedient to God.
Kwamba ninaamua kuwa mtii kwa Mungu.
Now, what kind of obedience am I talking about?
Ni utii wa jinsi gani ninaosemesha?
Now, when we talk about obedience by faith,
Tunaposema kwa habari ya utii kwa imani,
a lot of people think it has to be like Abraham
wengi wetu tunafikiri lazima iwe kama Ibrahim au kama mchungaji Shaw au mtu mwingine.
or like Pastor Shaw or like someone else. The Bible, when it says without faith you cannot please God,
Biblia inaposema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu,
there are levels of obedience.
kuna viwango vya utii.
The first level of obedience
Kiwango cha kwanza cha utii ni rahisi.
is simple. The first level of obedience
Kiwango cha kwanza cha utii
is you say, what does God say about this?
ni ile unasema Mungu anasema nini kuhusiana na hili.
Then you look at what he says and you obey.
Unaangalia anachokisema alafu unatii.
Does it make sense?
Umeelewa eh?
Now I'm talking about, I want to take something from Njogu.
Nataka kuchukua kitu kutoka kwa Njogu.
Then I remember the Bible says I should be faithful.
Alafu nakumbuka Biblia inasema niwe mwaminifu.
The Bible says thou shalt not steal.
Biblia inasema usiibe.
And so I'm not going to steal.
Kwa hivyo siibi, ninamtii Mungu kwa sababu nimekumbuka sio sahihi kulingana na neno.
I'm obeying God because I remember it is wrong according to the word. Okay?
Sawa eh?
I hear some words that Njogu spoke against me,
Ninasikia maneno fulani ambayo Njogu alisema kunihusu na yalikuwa yanaumiza.
and they were very bitter. And I was tempted to revenge.
Nilijaribiwa kulipiza kisasi.
I was tempted to tell other people how bad Njogu is.
Nilijaribiwa kuwaambia wengine alivyo mbaya.
And then I remember what does the Bible say?
Nikakumbuka Biblia inasemaje?
That I should not pay evil for evil.
Kwamba nisilipize baya kwa baya.
And because of that word, I resolve that I'm not going to revenge.
Kwa sababu ya neno lile, nikaamua kwamba sitalipiza kisasi.
I'm not going to do what he did.
Wala sitafanya kama alivyonifanyia.
I'm going to be different because the Bible tells me what to do.
Nitakuwa tofauti kwa sababu Biblia imeniagiza nini cha kufanya.
That is the simple level of faith.
Sasa hicho ni kiwango cha rahisi cha imani.
And I am doing that because I know God rewards those who obey him.
Ninafanya hivyo kwa sababu ninajua kwamba Mungu huwapa thawabu wale wanaomtii.
How many are getting this?
Ni wangapi wanaelewa?
So when I'm doing that, I'm doing by faith.
Kwa hivyo ninapofanya vile, ninafanya kwa imani, ninajua sio rahisi.
I know it is not easy. I know it is painful.
Ninajua inaumiza.
But I'm doing because I want to please God.
Lakini ninafanya kwa sababu unataka nimpendeze Mungu.
And at the same time, I am expecting a reward from him.
Na wakati huo huo ninatarajia thawabu kutoka kwake.
How many are following?
Ni wangapi wananielewa?
Hallelujah.
Hallelujah.
So what we call blessing,
Kwa hivyo kile tunachokiita baraka,
it is an outcome of the obedience to the word.
ni matokeo ya utii kwa neno.
Are you following?
Unaelewa eh?
Remember, I was saying the highest level of worship,
Kumbuka. Nilisema kwamba kiwango cha juu zaidi cha ibada
it is obedience.
ni utii.
You know, when Saul had taken a fat ram to give as a burnt offering to God,
Sauli alipochukua yule kondoo aliyenona ili amtoe kama dhabihu kwa Mungu, Mungu alisema hapana.
God said, mm-mm. Listen, listen, listen.
Sikiliza. Sikiliza.
I prefer obedience better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And rebellion is like witchcraft.
Na uasi ni kama dhambi ya uchawi.
Hello?
Hello?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
So obedience
Utii
is the best form of worship.
ndio aina bora ya nini? Ya ibada.
If I'm not obeying God,
Iwapo simtii Mungu,
I am not worshiping him.
wala simuabudu.
The Bible speaks about the people who worship him by mouth, but by their lives they are not worshiping him.
Biblia inasema kwa habari ya wale wanaomwabudu kwa maneno yao, lakini maisha yao wala hayamwabudu.
Are you getting this?
Unaelewa eh?
Are you getting this?
Unaelewa?
So when we talk about pleasing God by faith,
Tunaposema kwa habari ya kumpendeza Mungu kwa njia ya imani, unajua tunasema kwa habari ya nini?
do you know what we are talking about? We are actually talking about holiness.
Tunasema swala la utakatifu.
So when the Bible says faith without works
Biblia inaposema imani pasipo matendo
is in vain,
ni bure,
do you know what it means?
inamaanisha nini?
It means when I have faith,
Inamaanisha ninapokuwa na imani,
I have to activate the fruit of the Spirit according to what I hear and I receive from the Word.
lazima nitendee kazi tunda la Roho kulingana na kile ninachosikia sawasawa na neno.
Am I speaking so highly?
Je, ninaongea kwa kiwango cha juu sana?
Are you getting this?
Mnaelewa?
Are you getting this?
Mnaelewa?
So, when we talk about the fruit of the Spirit,
Tunaposema kwa habari ya tunda la Roho,
this is the highest form of obedience in someone's life.
huu ndio utii wa kiwango cha juu zaidi katika maisha ya mtu.
When you hear someone is producing the fruit of the Spirit,
Unaposikia kwamba mtu anazaa tunda la Roho,
in actual sense, that person is very obedient to the word of God.
kiukweli ni kwamba mtu yule ni mtii sana kwa neno la Mungu.
That's what it means.
Ndivyo inavyomaanisha.
Are you getting it?
Unaelewa eh?
Are you getting it?
Umeelewa?
So, walking by flesh,
Hivyo kuenenda kwa namna ya mwili,
sinful nature,
asili ya dhambi,
is the highest form of unbelief.
ndio kiwango cha juu sana cha kutokuamini.
Hello?
Hello?
Hello? Are you really getting this?
Mnaelewa kweli?
Yeah, every time when you produce the act of flesh,
Wakati wowote unapozaa matendo ya mwili
it's the form of unbelief.
ni aina ya kutokuamini.
You live for now, not for the future.
Ni kwamba unaishi kwa ajili ya sasa, wala huishi kwa sababu ya siku zijazo, wala hujali siku zijazo.
You don't care about the future. And faith has a component of future.
Na imani ina kipengele cha siku zijazo.
Part of faith is when you bring future today.
Sehemu ya imani ni pale unapoleta siku zijazo, unazileta katika nyakati za leo.
Are you there?
Tuko pamoja?
But people who don't care about the future,
Watu wasiojali kwa habari ya siku zijazo
they want it now and now.
wanaitaka sasa na sasa,
And I don't care what will happen to the future.
na sijali nini kitatokea siku zijazo.
But people of faith, they see future as if it's now.
Lakini watu wa imani wanaziona siku zijazo kana kwamba ni sasa, iko hapa.
It's here. I don't want to miss heaven.
Sitaki niikose mbingu,
I don't want to miss the presence of God.
sitaki niukose uwepo wa Mungu.
I know what God says about his presence.
Ninajua Mungu anasema nini kwa habari ya uwepo wake.
I know what God says about obedience.
Ninajua Mungu anasema nini kwa habari ya utii.
I know why I am not going to succumb to the schemes of the enemy.
Ninajua kwa nini sitakubali kuishia katika mipango ya adui.
Why?
Kwa nini?
Because I don't want to experience the consequences.
Kwa sababu sitaki kupata madhara yake.
I know the blessing of obeying God.
Ninajua baraka ya kumtii Mungu.
And now when you have walked with God,
Na sasa ukishatembea na Mungu,
now the blessings
sasa baraka
becomes more convincing
zinakuwa na ushawishi mkubwa
than temporary pleasure.
zaidi ya furaha ya muda mfupi.
Now that's where you see someone like Moses.
Hapo ndipo unamuona mtu kama Musa.
He is in the house of Egypt.
Yuko katika nyumba ya Misri.
He has everything he likes.
Ana kila anachokipenda.
He can ride any kind of horses.
Aweza kupanda farasi kila anayemtaka.
If it was today language, we can say he can drive any kind of car.
Ingekuwa ni lugha ya leo tungesema angeendesha kila aina ya gari.
He could marry any kind of girl
Angemuoa binti wa namna yeyote,
because he is a prince.
kwa sababu yeye ni wa pili kutoka ufalme.
He's a son of Pharaoh's daughter.
Yeye ni mwana wa binti wa Farao.
Are you getting it?
Mnaelewa eh?
Are you getting it? But the Bible says
Sasa Biblia inasema
he now sees Christ.
sasa anamuona Kristo.
You know, when Moses was young,
Unajua Musa alipokuwa mdogo, Kristo alikuwa hajazaliwa bado kwa namna ya mwili, lakini kwa njia ya imani alimuona Kristo,
Christ was not born yet. Physically. But by faith, he could see Christ. He could see the blessings that are in Christ.
aliziona baraka zilizo katika Kristo,
He could see the fellowship of brethren in Christ.
akauona ushirika wa watakatifu katika Kristo.
And he thought, oh my goodness, the fellowship of the brethren in Christ are better than the temporary pleasure of the enemy.
Akasema baraka ya ule ushirika wa wapendwa wa ndugu ni bora kuliko ile ya muda mfupi ya adui.
Are you getting this?
Unaelewa eh?
Are you really getting this? Do you know what I'm talking about?
Unaelewa nini ninachokisemea?
Faith.
Imani.
And I'm talking about obedience as part of faith.
Na ninasema kwa habari ya utii kwamba ni sehemu ya imani.
And I'm talking about the first level of obedience is simply obeying the word.
Na ninasema kiwango cha kwanza cha utii ni kulitii neno.
Amen.
Amina.
The next level of obedience
Kiwango kinachofuata cha utii
is now when you obey the guidance of the Holy Spirit.
ni pale unapotii uongozi au maongozi ya Roho Mtakatifu.
Are you really getting this? So the first level is
Unaelewa hii kabisa? Kiwango cha kwanza ni
obey the word.
kulitii neno.
Love your neighbor.
Mpende jirani yako.
Pray for those who persecute you.
Waombee wanaokuudhi.
Love your enemies.
Wapende adui zako.
Forgive.
Samehe.
Give and it shall be given back to you.
Wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa vitu.
I mean, when you do that, because the Bible says, and then you believe God rewards those who obey,
Unapofanya hivyo kwa sababu Biblia imesema, na ukaamini kwamba Mungu huwapa thawabu wanaomtii.
what is that?
Hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni nini?
Faith.
Imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukikutana na watu hao ambao wanashambulia mafungu ya kumi, wanashambulia utoaji, unajua shida yao ni nini?
When you meet people who are attacking tithing and giving, their problem is not giving, their problem is faith.
Sio wana shida ya kutoa, wana shida ya imani. Hawajawahi kuonja uzuri wa kumjua Yesu Kristo na uzuri wa kumtii katika kumtolea.
They've never tasted the beauty of knowing Christ and the beauty of giving to him.
Na ukija kwangu ukiniambia, bwana utoaji ni agano la kale, fungu la kumi sijui nini, sitakukemea kama pepo, lakini
If you come to me and say, you know, tithe is Old Testament and all that, I'll not rebuke you as a demon,
sitakufungulia sikio langu.
but I'll also not open my ear towards you.
Kwa sababu nitakwambia okay, endelea.
I'll say, keep going.
Halafu mimi nitakwambia mimi nimeonja.
And I'll tell you, I've tasted.
Mimi sio kwamba ni maandiko nilisoma, ni maisha niliyaona.
I did not read the scripture. It's a life of sin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi sijasoma andiko.
I haven't read a scripture.
I mean, haimaanishi sijasoma andiko. Lakini nasema sisukumwi tena na kusoma andiko, nasukumwa na kuonja matunda.
It doesn't mean I haven't. I'm no longer compelled by the reading the scripture, but rather by enjoying the fruit of doing it.
Are you getting it?
Mnaelewa eh?
Are you getting it?
Hallelujah.
When you see people who are so much fighting not to give, and they look for scriptures not to give, it's because they have never obeyed and tested the fruit.
Ukiona watu wanaopambana sana na kutokutoa na wanatafuta maandiko wasitoe, ni kwamba hawajatii na kuonja matunda ya utii huo.
But come to me,
Njoo kwangu
I will tell you, I will suffocate if I don't give.
Nitakwambia kwamba nisipotoa nitakaukiwa.
Naishiwa pumzi. Hallelujah.
Hallelujah.
Na si kwa kujilazimisha.
And it's not forcing myself.
The Bible says God likes the cheerful giver.
Biblia inasema Mungu anampenda anayetoa kwa moyo wa changamko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kutoa haiwezi. Nikisema hivi unaona kama pastor anajivuna leo, eh? Nafundisha. Na wakati mwingine maisha yangu naweza nikapata hapo kamfano kamoja kazuri.
I'm just teaching.
Si kwamba kila siku nina mambo mazuri, lakini natumiaga mazuri kufundishia.
In my life I may have a good example, but not always. But at least,
Hata kuna wakati natumia mabaya lakini sijapatia mahali. Si ndio? Hallelujah.
amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you getting this?
Mnaelewa eh?
So when you find people that they find it hard to give, then they look for scriptures to tell you not to give.
Ukikuta kwamba watu wanapata ugumu wa kutoa, wanatafuta maandiko ya kukuambia usitoe,
It's because they have never tested the fruit of obedience.
ni kwa sababu hawajaonja matunda ya utii.
If you find people who are afraid of temptations,
Ukikuta watu ambao wanaogopa majaribu,
it's because they have never tested the glory that comes from the victory of temptations.
ni kwa sababu hawajaonja utukufu unaotokana na kushinda yale majaribu.
Once you have tested, you say, let it come.
Ukishaonja unayaambia yaje.
God who helped me to kill lion, God who helped me to kill bear, I am going to do the same to you, Philistine.
Mungu aliyenisaidia kumuua simba, amenisaidia kumuua dubu, atanisaidia kumuua na huyu Mfilisti.
So the experience of obedience, the experience of seeing God in your daily life,
Kwa hivyo ule uzoefu wa utii, ule uzoefu wa kumuona Mungu katika maisha yako ya kila siku inakuandaa
it prepares you for the obedience of today.
kwa ajili ya utii wa leo.
So the second level of obedience is the guidance of the Holy Spirit.
Na kwa hivyo kiwango cha pili, the second level of cha utii ni maongozi ya Roho Mtakatifu.
Of obedience. What is the first level of obedience?
Kiwango cha kwanza cha utii tumesema ni nini?
Just day-to-day word. You read the scripture, you do accordingly.
Ni neno la kila siku unafanya kulingana na kinachosema.
Now, the second level, after you are obeying the word of God,
Kiwango cha pili baada ya wewe kwamba kuwa unalitii neno la Mungu,
the Spirit of God will be quickened and will be the sensitivity of hearing the voice of the Holy Spirit will be highlighted in your life.
ni kwamba Roho wa Mtakatifu atachochewa ndani yako na ule usikivu kwake utaongezeka.
Because remember, there is no way you want to send a disobedient child to do something.
Kwa sababu kumbuka, hautaki kumtuma yule mtoto ambaye hana utii afanye chochote.
So God takes you to next level.
Kwa hivyo Mungu anakupeleka kiwango kinachofuata.
Remember, he had said to Abraham, you, number one,
Kumbuka alimwambia Ibrahim, cha kwanza, nenda
go to the country that I will show you
katika nchi nitakayokuonesha, ukanijengea madhabahu pale.
and build me an altar over there. He obeyed.
Akatii.
After he obeyed, the second level was now the Holy Spirit is leading him
Baada ya kutii, kiwango cha pili ni kwamba Roho Mtakatifu sasa anamuongoza
to something that is not written.
kwa kitu ambacho hakijaandikwa.
Now, if remember, by those days there was no scriptures that were written.
Kumbuka siku zile palikuwa hamna maandiko yaliyoandikwa.
But I'm just calling the voice of God that was speaking to him as we would today to scriptures.
Kwa hivyo sasa ile sauti ya Mungu iliyosema naye ninaita ndiyo maandiko kama ambavyo tungeita leo.
But now the next level is when God is telling him now, I want you to offer your only begotten son as a sacrifice.
Asa kiwango kinachofuata ni pale Mungu anamwambia nataka umtoe mwanao wa pekee kama dhabihu ya kuteketezwa.
The second part of obedience become easier because the first level of obedience was accomplished.
Sehemu ya pili ya utii inakuwa rahisi baada ya sehemu ya kwanza kutimizwa.
Are you following me?
Tunaelewana?
Kuna watu hawajawahi kufika level hiyo.
Na hawatakaa wafike hapo kwenye ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza hata hawajafanikiwa.
There are people who will never get to the second level because they haven't succeeded in the first.
Ni wale ambao ukimpiga ngumi atakuua. Sasa kaambia, hey, unanipiga alafu kwa sababu mimi nimeokoka sio? Ngoja, ngoja. Na uweka wokovu hapo, alafu nitakuonyesha, alafu nitauvaa tena. Wangapi wamewahi kusikia hiyo?
Have you ever had people like that
Mtu anakwambia naweka wokovu wangu hapo pembeni na kuonyesha kazi, alafu naurudisha.
who sets aside salvation? They show you their true colors, then they put on their salvation again.
We are living in the days where the need to obey the word of God is so high.
Tunaishi siku ambazo kwamba lile hitaji la kulitii neno la Mungu liko juu sana,
And so that he may take us to the next level.
ili aweze kutupeleka kiwango kinachofuata.
The next level is when he leads you to some things that sometimes you cannot find a scripture for that. There is no scripture that says go to Maili Sita.
Na kiwango
Is there?
kinachofuata ni pale ambapo hautakuta andiko linalokuambia nenda maili 6, maana halipo,
Go to Kenya.
au nenda Kenya,
There's no scripture like that.
wala hamna andiko kama hilo.
But there's scripture that can show you that God can lead you that way.
Lakini kuna andiko linaweza kukuonesha kwamba Mungu anaweza kukuongoza kwa namna hiyo.
So this level of obedience, you will never succeed in that level unless you have fully decided that the first level of the Word of God is fully accomplished in my life.
Kwa hivyo kiwango hiki cha utii hautawahi kuvuka kiwango hicho mpaka umehakikisha kwamba hiki kiwango cha kwanza kimekaa vizuri katika maisha yako.
Are you following?
Tuko pamoja?
Are you following?
Tuko pamoja?
Remember, I was saying the highest level
Kumbuka nilikuwa nasema kiwango cha juu cha ibada ni utii.
of worship is obedience. And remember one thing,
Kumbuka jambo moja,
God consumes any sacrifice that is given to him.
yeye Mungu huiteketeza kila dhabihu inayotolewa kwake.
So the highest sacrifice
Kwa hivyo dhabihu ya juu zaidi ni utii.
is obedience. The best sacrifice
Dhabihu bora ni utii.
is obedience. And once you obey, God must come down and consume that sacrifice.
Ukitii, Mungu atashuka na kuila ama kuiteketeza ile dhabihu.
Are you following?
Unaelewa eh?
Are you following? Hallelujah.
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 You know, I don't know why I'm talking about young people, but maybe I know.
Sijui kwa nini nasema habari ya vijana, au labda ninajua.
Sometimes I'm right there when I am not sure which one shall I believe or which one shall I say. Anyway, let me say this.
Niseme hivi.
In my younger years,
Katika miaka yangu ya uchanga kidogo,
it doesn't mean that I've changed,
haimaanishi kwamba nimebadilika,
but it means that I paid a sacrifice then than now.
lakini inamaanisha kwamba nililipa dhabihu wakati ule kuliko sasa.
If I say that, let me explain.
Nikisema hivyo naomba nielezee.
That then I thought it was a very big sacrifice.
Wakati ule nilifikiri ni dhabihu kubwa sana, lakini sasa
But now, because I have learned from the fruit,
nimejifunza kwa tunda.
now it's not as high sacrifice as it was then.
Sasa sio dhabihu ya kiwango cha juu kama ilivyokuwa wakati ule.
When I was in the U.S., we were somewhere and everything was going on very well.
Nilipokuwa Marekani, tulikuwa mahali na kila kitu kilikuwa kinaendelea vizuri sana.
We were visiting some nice things and building, and I was with Charity and our host.
Tulikuwa tunatembelea maeneo mbalimbali pamoja na yule aliyekuwa mwenyeji wetu,
And then I started feeling a disturbing thing in my heart.
na nikaanza kusikia usumbufu fulani moyoni mwangu.
And I spoke to Charity.
Nilikuwa na Charity, nikasema na Charity.
I said, Charity,
Nikamwambia Charity,
I'm feeling uneasy in my heart.
ninasikia hali haijakaa vizuri moyoni mwangu.
I feel like there's something that is not right somewhere.
Ninahisi kuna jambo ambalo haliko sawa mahali.
And Charity was afraid. She said, "Daddy, do you think this building is going to collapse?"
Na Charity akaogopa, akaniambia, unahisi huu mjengo utaanguka?
I said, "No, no, no. But I think maybe our time is up.
Nikamwambia hapana.
We should get out of here."
Nikamwambia nafikiri labda muda wetu umekwisha, tunapaswa kuondoka hapa.
So we had to go away when we were in the middle of enjoying we were actually visiting Noah's Ark.
Kwa hivyo ikabidi tuondoke. Tulikuwa katikati ya kutembelea ile safina ya Nuhu.
And it was big, and we were really experiencing this and experiencing that.
Ilikuwa kubwa, tulikuwa tunaona hiki na kile.
So I just told my host that, can we just go?
Nikamwambia yule mwenyeji wangu,
I didn't make it to feel like God is saying we should leave.
ninaomba tuondoke. Sikumwambia nahisi Mungu anasema tuondoke.
I acted as if I'm no longer interested.
Nikafanya kana kwamba basi sitaki kuendelea kubaki pale.
And we stopped and we left.
Kwa hivyo tukawa tumeacha na tukaondoka.
Up to this day, I don't know why.
Mpaka leo sijui kwa nini.
Are you getting this?
Unaelewa eh?
You remember me saying sometimes we don't know why, because if we would have known why, we wouldn't be there.
Unakumbuka nikisema kwamba kuna nyakati hatujui kwa nini, maana kama tungejua hatungekuwa hapo.
Yaani tukishakufa.
Tungekuwa tumeshakufa.
Yaani kwamba unajiuliza kwa nini niliacha kupita hii barabara, sasa mbona Mungu hata sioni kilichotokea? Ni kwamba inawezekana hakuna kilicho, unafikiri hamna kilichotokea kwa sababu uko hai. Ila ungepita labda ndio ungejua. Na ungejua labda ukiwa una hasara. Are you getting it?
Amen.
So, I'm just trying to say, nowadays, I don't think it's a sacrifice.
Hivyo najaribu kusema siku za leo sidhani kama ni dhabihu.
But those times, I'm told to go to South Korea.
Lakini siku zile ninaambiwa niende Korea Kusini,
I don't know anybody there.
simfahamu yeyote pale.
Usije ukafikiri ni mchezo.
It's not a joke.
Jaribu.
Give it a try.
I'm told to go to USA.
Naambiwa niende Marekani,
I don't know anywhere in that state.
simfahamu yeyote katika jimbo hilo.
I don't have enough money.
Sina hata fedha za kutosha.
I'm staying in a terrible hotel.
Ninakaa katika hoteli mbaya,
It wasn't easy.
wala haikuwa rahisi.
But now I see the fruit.
Lakini leo naona matunda.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I was in South Korea,
Nilipokuwa Korea Kusini wiki hii iliyopita,
just last week, I was recalling all those times.
nilianza kukumbuka nyakati zile zote.
I was recalling the days that I was just fasting. I didn't know what was going to happen.
Nikawa nakumbuka siku ambazo nilikuwa nafunga na sijui nini kitakachotokea.
And I went to see the ambassador of Tanzania in South Korea.
Nikawa nimeenda kumuona yule balozi wa Tanzania kule Korea Kusini.
And it was very easy to make an appointment
Ilikuwa rahisi sana kuweka miadi naye
because his secretary is a girl that I commended to go to South Korea after I had been there.
kwa sababu sekretari wake ni binti ambaye nilipendekeza aende Korea Kusini baada ya mimi kutembelea Korea Kusini.
And I had to connect her with the people I knew in South Korea.
Kwa hivyo nikawa nimemuunganisha na watu niliowajua kule Korea Kusini.
And so she went to the ambassador and she said to the ambassador,
Kwa hivyo alimuendea balozi akamwambia balozi,
"My Baba who brought me to South Korea is here.
baba yangu aliyenileta huku Korea Kusini yuko hapa na ningependa muonane naye.
And I would like him to meet you." He said, "My schedule is very busy.
Akaniambia ratiba yangu imebana, lakini kwa sababu wewe ni mwema sana, ningependa nimuone huyo baba aliyekuleta hapa, nimshukuru.
But because you are so good, I would like to see that man who brought you here and say thank you to him." Now, that is a very tiny little bit of the fruit of what I had seen.
Hiyo ni matunda kidogo tu ya yale niliyoyaona.
There are a lot that I have no time to explain.
Yapo mengi ambayo hata sina muda wa kuwaelezea.
But now I'm received well and I'm given opportunities. I was speaking again in this big church.
Sasa ninapewa fursa, ninapokelewa vizuri. Nilikuwa nahubiri katika kanisa hili kubwa.
And I can still recall the times when I was staying, I mean, I was at the airport and the officer of immigration is asking me, "Can you put the address of where you are going?" And I don't know.
Nakumbuka kabisa nikiwa uwanja wa ndege, afisa uhamiaji ananiambia, hebu andika anwani ya unapoenda. Naambia sijui.
And she said, Can you step aside?
Akaniambia, hebu kaa hapo kando kwanza.
And finally she says,
Hatimaye akasema,
she fills in some address and she said, next time you need to know where you're going.
akaniajazia tu anwani, akasema mara ijayo wewe unajua unaenda wapi.
I can recall those times.
Naweza kumbuka hizo nyakati, lakini sikia,
But listen, I am encouraged today to obey God because now I can see the fruit that came from South Korea.
ninatiwa moyo leo kumtii Mungu kwa sababu ninaona matunda yaliyotoka Korea ya Kusini.
I have countless of things that happened in the United States just because of obeying God and going where He said I will go, and the fruit of that, of what came from it.
Nina vitu visivyohesabika nimeviona pia vikitokea Marekani kwa sababu nilitii na ninaona matunda ya utii ule.
So the first part of obedience is,
Sehemu ya kwanza ya utii ni
huh? The second part of obedience, or the second level of obedience is,
kulitii neno. Sehemu ya pili ya utii,
huh? Obeying the guidance of the Holy Spirit.
kutii maongozi ya Roho Mtakatifu.
Now, this is when there is no specific scripture apart from obeying, but there is no scripture that will say, Korea, go to Korea. You won't find a verse.
Ni pale ambapo unatii lakini hakuna andiko maalum linalokuambia ufanye hicho unachofanya. Kwa mfano, hamna andiko linalokuambia nenda Korea.
This is when the Holy Spirit guides you to something that now you have to believe God and obey Him for what is guiding you.
Ni pale Roho Mtakatifu anakuongoza kwa kitu ambacho inabidi umwamini Mungu kwa kile anachokuelekeza.
I will continue, but not today, because today we need to close.
Nitaendelea, lakini sio leo, kwa sababu inabidi tumalize kwa leo.
But I'm calling you, church, to make a decision, to resolve, to live by the word of God.
Lakini kanisa ninawaita kufanya uamuzi, kuamua kuishi sawasawa na neno la Mungu,
That your daily life should be influenced by the word.
ili kwamba maisha yako ya kila siku yaguswe na neno,
That I make my decisions according to the word of God.
kwamba ninafanya maamuzi yangu sawasawa na neno la Mungu.
I'm amazed by today's church that there are a lot of people that they live according to flesh.
Ninashangazwa na kanisa la leo. Wapo watu wengi wanaishi sawa kulingana na mwili,
And even their testimony is rotten.
hata shuhuda zao zimeoza,
They cannot stand and say, follow me as I follow Christ.
kwa sababu hawezi simama na kusema nifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
The fruit of the Spirit cannot be seen, is not evident in their lives.
Tunda la Roho haliwezi onekana, haliko dhahiri machoni pao.
God is calling you and me to start obeying Him.
Mungu anakuita wewe na mimi kuanza kumtii yeye.
The first level of the obedience
Kiwango cha kwanza cha utii
actually results in the fruit of the Spirit.
kinapelekea tunda la Roho.
Are you getting this?
Mnaelewa eh?
Are you getting that?
Mnaelewa jamani?
I'm calling the church
Ninaliita kanisa
to decide
liamue kuishi kwa imani,
to live by faith, which says there's God who can guide us.
ambayo inasema, watasema ni Mungu ndiye anaweza kutuongoza.
If He says pray, I will answer. I will simply pray and I believe He will answer.
Akisema omba, nitajibu na nitafanya hivyo na nitaomba.
If He says, if you are not wise, come ask wisdom from me. I will give you wisdom. I will simply ask for wisdom.
Akisema kama huna hekima, omba upate hekima, na nitaomba niipate hekima.
I will act on what He says and then watch Him do marvelous things in your life
Nitatendea kazi kile anachokisema, na nitamuona akifanya mambo, utamuona akifanya mambo ya ajabu katika maisha yako, ili niweze kwenda katika kiwango kinachofuata cha utii.
before I go to the second level of obedience. How many are getting this?
Ni wangapi wanaelewa?
How many are saying, I'm going to obey the word of God?
Ni wangapi wanasema nitalitii neno?
It doesn't matter what is going to happen to me. I'm going to check what does the Bible say about this situation.
Haijalishi nini kitakachotokea, nitachunguza Biblia inasema nini kwa habari ya hali hii, na nitaitii
And I'm going to obey it. Even if it has to cause a pain and a sacrifice from my part.
hata kama itasababisha maumivu au dhabihu kwa upande wangu.
How many are saying that's what I'm resolving?
Ni wangapi wanasema hivyo ndivyo ninavyoamua?
I want to pray for you right now.
Nataka nikuombee sasa.
Just stand where you are.
Simama hapo ulipo, fanya uamuzi.
Just make a decision. And do you know what, my friends?
Na unajua nini rafiki yangu?
You are going to enjoy it.
Utaifurahia.
You will enjoy it.
Utaifurahia.
Let me tell you the truth.
Acha niwaambie kweli.
If you live a holy life, if you live the life that pleases God, that's the greatest enjoyment on earth.
Ukiishi maisha matakatifu, ukiishi maisha yanayompendeza Mungu, hiyo ndiyo furaha kubwa duniani.
Now, I'm not saying that there will be no pain.
Sisemi kwamba hakutakuwa na maumivu,
I'm not saying that there will be no temptations and difficulties.
wala kwamba hakutakuwa na magumu au majaribu.
But when there are temptations and difficulties, you will still enjoy.
Lakini yatakapokuwepo majaribu na magumu, bado utafurahia.
Because now the presence of God will be with you.
Kwa sababu sasa uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nawe.
I will talk about the presence of God in the next time.
Nitasema kwa habari ya uwepo wa Mungu wakati ujao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Part of what I'll be teaching is now how our obedience causes the presence of God in the things that we do.
Sehemu ya nitakachofundisha ni namna utii wetu unavyosababisha uwepo wa Mungu katika yale tunayoyafanya.
Hallelujah. And we will see some scriptures on that.
Hallelujah. Na tutaona baadhi ya maandiko katika hilo.
How God responds to obedience.
Namna Mungu anavyoitikia ule utii.
But today, why don't you just surrender by lifting up your hands in heaven?
Lakini leo hebu jiachie kwa maisha yangu.
Father, we come before you right now.
Baba, tunakuja mbele zako sasa.
We pray, oh God, that you help us to obey your word.
Tunaomba yeye Mungu tusaidie kulitii neno lako.
That we will live according to your word.
Tuishi sawa sawa na neno lako.
That we will please you, God.
Tuweze kukupendeza wewe Mungu bila kujali tunayoyapitia.
Regardless of what we go through. We decide today that we will honor you.
Tunaamua leo tutakuheshimu, tutakupendeza
We will please you. Even in the midst of our tribulation.
hata katika dhiki yetu.
We are going to remain faithful to you.
Tutabaki waaminifu kwako, waaminifu kwa neno lako.
Faithful to your word. We are not going to abandon any one of your word.
Hatutaacha hata moja ya neno lako au sehemu yoyote ya neno lako.
Any part of your word. We are committed to your word.
Tumejitoa kwa neno lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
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 Amen.